Ndoa nyumbani, ibidi nielekee Mtwara, Masasi huko na Njota.
Aisee, ni safari ndefu.
Lakini ni mahali ambapo nilikuwa sipafahamu na sipajui na wala sina mtu ninayemfahamu yoyote.
Mm. Na kipindi hicho ilikuwaje changamoto za usafiri, maana miaka ya 90 na safari ya kutoka Kondoa kwenda Mtwara, sidhani kama usafiri ilikuwa ni rahisi kama kipindi hiki.
Sasa ishakuwa ni mwaka 94 Januari.
Ndio.
Kwa hiyo niliondoka nyumbani tarehe 25 Januari. Nilipoenda kwa paroko akasema nitakusindikiza mpaka Dodoma. Ukifika Dodoma baba askofu atakuonyesha njia ya kwenda Mtwara kwa sababu wenyewe wana ile mikutano ya maaskofu wanajuana. Ndio alichoniambia.
Mm.
Na kweli kutoka pale nilipewa mseminari mmoja anaitwa Zevlin Kijuu, alikuwa anasoma Segerea, alikuwa mseminari wa teolojia.
Mm.
Akaniambia kufuatana na huyu atakuonyesha mpaka mahali utapandia usafiri wa kwenda Mtwara.
Mm.
Na kweli nilipofika pale nikaenda jimboni, baba askofu akasema nitakupatia padri ambaye atakuonyesha ramani ya kwenda Mtwara. Nikapelekwa kwa padri mmoja anaitwa Agabiti Ndorobo, wakati huo alikuwa ni mlezi wa Bruda kule Dodoma.
Ndio. Mm.
Na sasa hivi ni askofu wa jimbo la Mahenge.
Askofu wa jimbo la Mahenge, ndio.
Kwa hiyo ndo akanichorea ramani, ukitoka Dar es Salaam utapanda meli, ukipanda meli unashuka Mtwara, kutoka Mtwara unachukua gari mpaka Masasi.
Aisee.
Ukifika Masasi mtafute Vika General wa jimbo la Tunduru Masasi, yeye anafahamu masista.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa natembea kwa kutumia ramani japokuwa nilikuwa sijasoma.
Ulikuwa kama misionari sasa.
Yaani ni Mungu tu nasema anaongoza kila kitu.
Mm.
Hata mwenyewe sikuwa naogopa.
Meli ulikuwa unapanda wapi?
Nilikuja kupandia hapo wapi hapo feri hapo.
Mm.
Ilikuwa wakati huo ni Canadian. Meli ile za zamani.
Kwa unapanda meli mpaka Mtwara.
Nilipanda meli mpaka Mtwara mjini, nikashuka bandarini. Sasa nasikia tu watu wanasema Masasi Masasi, nikusikia Masasi nikadandia gari.
Mhm.
Hata siulizi. Ila kinachoniongoza ni ramani yangu.
Ramani ndio.
Basi nimefika Masasi kama saa 1, nikauliza watu wa pale naenda mission. Kufika pale wakanipeleka kwa masista Migongo. Mimi kichwani kwangu mission ni kwa mapadri. Sasa nipeleka kwa masista namna gani? Sasa amenifungulia, unamtaka nani? Niambia namtaka Padri John Bosco, vikari wa hapa. Akasema hakai hapa. Nikamwambia ni wapi mission? Akasema mission gani unataka? Nikamwambia kwa mapadri. Akasema aha, rudi kule mjini alafu nenda juu. Hapo saa 2 tayari. Nikarudi, nikaenda pale. Nilifika pale nikauliza askari mmoja, nataka kwenda kwa mapadri. Akaniambia nenda hapo pembeni. Nikapanda juu nikaingia. Nikakuta mapadri, sio mapadri, sikuwajua ni akina nani. Wamesimama nje wanaongea watu wawili. Nikawasalimia, tumsifu Yesu Kristo, wakanijibu.
Mm.
Mbia samahani, mimi namtafuta Padri John Bosco. Akaniambia unatoka wapi? Nikamwambia Dodoma. Unamjuaje? Nikamwambia nimeambiwa na baba askofu. Unajua kwa mtoto unakuwa wazi tu.
Mm.
Baba askofu gani? Nikamtaja baba askofu Isuja, lakini amemwelekeza Padri Ndorobo, sasa hivi askofu.
Mm.
Akasema aha, unataka nini? Nikamwambia mimi nataka kwenda utawani. Shirika gani? Maria Immaculata. Akasema basi unayeongea naye ndio huyu hapa. Yesu! Yaani kwamba yani sasa hamu nimefika pale ambapo mahali natamani.
Ulikuwa unatamani, ndio.
Nikaona kama ndoto zangu zimeshatimia.
Mm.
Basi akanikaribisha ndani, akaniambia basi nikupe maziwa. Nikasema sinywaji. Kwani kuna maziwa mengi? Nikasema kuna ng'ombe wengi lakini sinywaji. Soda utakunywa? Nikamwambia si ule utoto utoto sasa.
Ndio.
Basi kanikaribisha ndani ya nusu saa, akawapigia redio kwa zamani hakukuwa na simu. Baada ya kuwapigia kweli akasema ni mtoto wetu, basi utamfuata. Ndani ya nusu saa wakafika.
Mm.
Kafika mkuu wa shirika na wenzangu waliofika karibuni wawili. Basi wakanipokea safari kuelekea utawani. Ndio hivyo ilivyokuwa.
Ndio hivyo ilivyokuwa. Ni safari ndefu.
Ni ndefu lakini
Ongera kwa kuwa misionari, maana naona ulipanda meli, ukavuka maji, ukatembea na nchi kavu.
asante. Kwa mara ya kwanza.
Sijui kama uko Mtwara, pengine si ulimalizia na baiskeli
Nilienda na lori.
na lori.
Kulikuwa hamna basi.
I say, basi ni sehemu ya pia safari ya wito, na sisi tunafurahi unapotushirikisha katika hali halisi ya wito ambao ilikuwa inaonekana na matamanio kweli, unaona unatafuta, unapambana.
Ndio. Ya utu.
Ni jambo zuri sana.